Haraka haraka.
Swali la kwanza, tuseme mathalan tuko mswafa hivi si yetu, tuko matayatu, tumekaa hivi sote tumeenea, lakini kuna ule anaingia kidogo anasogea, anasogea.
Naam. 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 Amesogea. La pili, nimeshaelewa hilo la kwanza. La pili.
La pili, mathalan tuseme
Kwa unaliwaza alafu ni jibu la kwanza. Anasema mtu anapokuwa mbele ya wengine kwenye sofa. Kuna mtu mnakaa kwenye tahiyatu unamuona yuko mbele. Huyu inakuwaje? Sheria inamruhusu? Abadan, sheria haimruhusu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaweka maswahaba zake wakati anataka kukabir, akamwona kuna mmoja barizana ni safi, maana mtume alikuwa akiswali anaona hata watu wa nyuma, Rasulul Umma, na huu ni muujiza, ni kwake special Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia irji ila safi, rejea katika safa.
nishalikumbuka, nishalikumbuka, nilikumbuka tuseme mathalan mtu yuko na dread, mtu yuko na dread afu anakuja kusali, swala yake inakubalika?
Naam. Naam, dread. Anasema mtu yuko na dread eti anakuja kuswali. Mtu ana dread anakuja kuswali. Ya ukhai, kuna vitu ambavyo inatokana na shakhsia ya mtu. Kama dread zina uchafu hizi hazifai. Kuna mtu anaweka vile vitu unakuta zina uchafu, zina nini, vitu havifai. Havifai. Na kuna mtu dread hazigusi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema Said ibn Jubair alikuwa na falfalatu sha'ri, alikuwa na nywele zinakunjika kunjika, falfal zinakunjika kunjika, Said ibn Jubair. Sasa mtu ameamua zikunje kunje mwenyewe, lakini akazipa usafi. Hal min haraj? Sio tatizo, sio tatizo. Wallahu ta'ala alam. Naam, nimewambia dread ambazo hazina uchafu ifalu wala haraj, fanyeni, fanyeni dread ambazo hazina uchafu ifalu wala haraj, lakini vinaweza vikaingia katika vitu almuruat, vinautoa uume wa mtu. Maana sisi wote ni wanamume, sisi wote ni wanamume, lakini wanamume waliofikia uume na wao wanakuwa ni wadogo kidogo, sawa wala la? Na mathalan hivi shekhe anaweza kuwa na dread
Haiwezekani.
akiwa nazo?
Watamwita ni msazi.
Kwa hiyo ndio hivyo, Allahu ta'ala alam. Lakini je, akiwa nazo anapata dhambi? La, abadan, sisemi hivyo. Lakini almuruat, yani utu wenyewe utakuja kukujaji wewe. Naam.
Alipata
Amepata binti.
binti afu akawa ameingia katika Uislamu.
Naam.
Baada ya kuingia katika Uislamu akawa na huyo kijana akawa anajitahidi kumlingania kuhusu Uislamu.
Naam.
Baada ya muda kidogo akapatwa na matatizo, akajikuta anaenda kwa maombi.
Naam.
Sasa vipi huyu kijana aachane naye au
Naam. Anasema amepata binti akajikuta ameenda anamlingania mpaka huyu binti akawa Muislamu.
ndio alimpata huyo binti alikuwa ameingia katika Uislamu, kisha kijana akawa anajitahidi kumlingania kumwonyesha
Naam. Yaani huyu binti aliingia katika Uislamu. Ha? Kisha kijana akawa anamlingania,
na akaonyesha kwamba anakubali Uislamu na akawa anasali, lakini baada ya muda mdogo akapata matatizo, akajikuta ameenda kwa maombi.
baada ya muda mdogo akajikuta anaenda kwa maombi.
Sasa yule kijana kumwambia, akamwomba msamaha, Mungu nisamehe, nilikuwa nimekosea. Sasa vipi kijana aachane naye?
Acheni niwaambieni, hali kama hizi zikitokea, wa binti wakiingia katika Uislamu waoeni tu, ndo dawa ya hawatorudi. Umesikia vizuri? Mwaoeni. Lakini wakibaki hawana nguzo, watarudi katika Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 5 kuna watu walikimbiaga wanakwenda kule Habasha. Walipokimbia kuna mwanamume mmoja akawa Mkristo. Mwanamke akajikazakaza, mtume akafika na muoa yule mwanamke. Alimuoa kwa sababu gani? Kwa sababu abaki katika Uislamu. Fahamtum wala la? Aina za kuoa, mimi sijui kwa nini mnakataa kuoa. Dawa ya hawa ni kuwaoa tu basi. Umeshasikia? Ndio maana wataenda sana. Wakishaingia katika Uislamu mnafikiria wanategemea nini? Ha? Hasbukum. Subirini kwanza. Watu wanasema hawana hela alafu wanaenda kuzini. Hizi zina za nini? Hichi ndio kitu mimi niko nawaambieni. Watu kama hamkubadilika Mungu hatobadili. Tuko tunapata maisha yanakuwa magumu, watu watizami sababu. Zina zimekuwa nyingi mpaka inaonekana kila mtu ni mzinifu. Mambo gani haya? Si muoane. Shida iko wapi? Mimi nashindwa kuelewa. Shida iko wapi? Huyo ambaye umekuwa karibu naye, kwa nini usimuoe? Kwani lazima eti mahari iwe nyingi? Abadan. Kuna mwanamke wa laki, wa 200,000. Kuna mtu juzi, wallahi juzi nimemuoza shekhe mwenzangu 130,000. Sasa nyie ndio wallahi na hapa kwa jina la Mungu wenzangu,
Huyu alipata bahati sheikh. Huyu alipata bahati sheikh.
Bubanza ya Centre.
Alipata bahati sheikh.
Tumeanza hii mada, mmeanza kuchangamka, basi tumalize darasa. Haya, la mwisho sasa. La mwisho.
Ya,
Mwanamama anauliza.
ndio niulize swali ya pili.
Alipata bahati.
La ilaha illa Allah. Naam, la.
Anasema baba yangu ametuzaa watoto watatu, ila akiwa bado hajafunga ndoa na mama yetu. Baadaye ndo akaja kufunga ndoa na mama yetu, alafu akupata tena watoto. Je, tunaruhusiwa kurithi?
Anasema baba yake alimuoa mama baba yake aliishi na mama yake wakazaa watoto. Walivyoisha tumboni watoto kisha wakaoana. Je, watarisi? La, hawarisi. Je, watachukua mali? Naam, watachukua. Fi farq? Ndio, kuna tofauti. Naomba ili suala ndio liwe la mwisho, mengine tutayasoma nini. Waislamu, masala faradhia, masala ya mirathi, Mungu ndo aliyapanga. Utarisi nusu, utarisi nusu, utarisi robo, utarisi kadha, utarisi kadha. Unasikia vizuri? Masala yoyote ambayo yanahusu pesa, Mungu ndo aliyagawa. Hata mtume hakuwa zaka, mirathi na ngawira, ni pesa, Mungu ndo aligawa. Kwa hiyo mwanamke anapata hii, anapata hii, mwanamume anapata hivi na hivi. Sawa? Mtu yoyote ambaye ana wazazi wasiokuwa Waislamu, la tawaruthu baina ahli millatain, au walioana baada ya kuwa wameshazaa watoto, hawatarisi hao watoto. Lakini mali itakwenda wapi? Na hili ndio suala ningeomba mnisikilize. Mali itakwenda wapi? Hawarisi ile mali, hawarisi ile mali, lakinnahum yatakasamuna fiha bisawiya, wataigawa sawa sawa. Ushahidi uko wapi? Fateni vizuri, msiji mkasema Abubakri ametoa mirathi kwa watoto wa zina. Katika watu yashunnu alharbi alayhi, katika watu wana misimamo migumu sana kwa watoto wa zina. Mimi niko wa kwanza. Umesikia vizuri? Ni haramu mtoto wa zina kurithi. Lakini je, hii mali itakwenda wapi? Kuna hukumu babu luqata, tunataka kuanza barabara ya 17 fiqhul muyassar insha Allah. Tutasoma babu luqata, mlango wa kitu kupotea. Luqata ziko anwaa, vitu kupotea viko aina. Kuna vile ambavyo ma yajuzu intifau biha, inajuzu ukiviokota uvitumie, ni vile vina thamani ndogo. Na aina ya pili ni vile ambavyo ukiviacha vitateketea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia imma laka au lidhib, ukiokota mbuzi iko shambani, ima iwe yako, na ukiacha italiwa na mbwa mwitu. Ukiacha italiwa na nini? Na mbwa mwitu. Umesikia hukumu ya Mtume? Mnanifuata vizuri hapo? Sasa masala ya zile mali ukiziacha zinaliwa na nani?
Na makafiri hao.
Na wauliza nyie antum, zile mali kama hutozichukua, sio mirasi, kama wewe hutozichukua zinaliwa na nani?
Na makafiri.
Mbona mnijibu yupa?
Na makafiri sheikh.
Sasa dalili iko wapi ya wewe kuzichukua? Mungu alisema, anaonesha makafiri kama ni ile minyama iliyo inaweza kula ule mbuzi. Si Mtume alisema hii mbuzi ukiiacha italiwa na nini? Na mbwa mwitu. Na hao makafiri ndo zile mbwa mwitu, ndo ile minyama. Mungu amethibitisha hiyo katika Qur'ani, ulaika kal an'am, makafiri ni kama minyama, bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea kuliko nini? Kuliko hata hiyo minyama. Kwa ni zile mbwa mwitu ukiziacha zitakula. Kwa hiyo wakafanya qiyas fukaha, wakawa wameona kuwa hizi mali zichukueni kwa sababu mkiziacha zitaliwa na nini? Na mbwa mwitu. Naktafi bihadha, tumeshazidisha dakika 5 ya ukhai. Naam, wa alaykum salam wa rahmatullah.
Shehe, nilipata matatizo.
Naam.
Matatizo yenyewe nilichumbia mwanamke.
Naam.
Sio mimi lakini wanasema nichumbie mwanamke.
Naam. Alichumbia mwanamke. Naam.
Chumbia mwanamke.
Naam.
Katoa mahari na harusi hiyo siku milioni 2 na japo hizo tulizosema ni nyingi hapa ndani.
Naam. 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 Naam.
Mahari kutoka harusi ikakuwa vizuri ikaisha, tukawa harusi sawa, nyumba mwanamke akapangiwa kila kitu akapewa. Baadaye sasa tarehe 1 ya mwezi wa 9, tarehe 20 napigiwa simu, niko kazini, mbona naambia natumika bwana, njoo kwanza. Sasa niko kazini, wakaja na gari wakanikuta kazini.
Aya.
Hao ndio watu.
Resume maneno.
Na resume kidogo. Kufika kazini, ananiambia ile mahari yako milioni 2 kutoa ndio hii. Nikamwambia sababu gani? Eti wewe unaona mwanamke anasema ule ndugu yangu wanawake wawili, eti hawezi kuwa watatu. Nikamwambia hamna mzingishana watu wawili, na mke huyu mmoja na huyu mmoja, kwa tatizo unampikia kila kitu. Nikachukua Mahali kasema siachi kwanza, lazima kuna kitu nikashika mfuko. Kesho nasikia mwanamke kaolewa, hajarudisha vitu vyote, maana vitu alipewa mafranga, marasio alipewa vitu gani hajarudisha. Je, hiyo ndoa itakuwa ni namna gani?
Kadhi wa Uislamu yuko, sio masala yangu, ni masala ya kadhi wa Uislamu. Naenda mshtakia, atamuitisha na ana nguvu za kumuitisha na atakwenda. Kitu ambacho mnakosea ya shabab, ulimwengu mnaoishi yemo ni ulimwengu mzito. Inna fasta ahlaha ishtadhabatka kilabuha, dunia ambayo mnayoishia, mkishindana na watu wake mbwa zake zitakuleni. Tizama wapi utakanyaga, tizama wapi utakanyaga. Wanawake 99% wote wana namba zao, wako walishafanyiwa booking. Ukiingia ni kwenda kupambana, ima ushinde au ushindwe, ima ushinde au ushindwe. Mimi kuoa ni sheria na ni millatun wa din, na kuongeza wa pili ni vyema zaidi, na watatu fanyeni. Tazawwaj ithnataini tanalu izza fa innal izzata baina zawjataini wa in thalathta kunta biha saidan wa in rabbata nilta aljannataini. Tuswali.